Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, kama unavyotazama katika video hiyo, ni hali jinsi ilivyo katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo huko mkoani Mwanza, mahali pekee ambapo nusu fainali ya kwanza ya Azam Sports Federation Cup itapigwa ikizikutanisha timu za Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo utakaopigwa majira ya saa 9:30 alasiri, ikiwa ni nusu fainali ya kwanza kabisa kabla ya nusu fainali ya pili itakayopigwa siku ya Jumapili ya tarehe 29 mwezi Mei mwaka 2022 huko jijini Arusha, ambapo Azam Football Club wao wataenda kumenyana na Coastal Union kutoka huko Tanga, wagosi wa kaya hawa. Mchezo wa leo utakaopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba ndio mchezo pekee wa awali ambao utaamua ni nani atakayetinga katika hatua ya fainali. Je, ni Dar es Salaam Young Africans ambaye yeye anaongoza NBC Premier League ama ni Wekundu wa Msimbazi Simba? Tukumbuke ya kuwa Simba Sports Club ndio mabingwa watetezi wanaotetea taji hili la Azam Sports Federation. Hadi kufikia hivi sasa tiketi zote za kuingia katika mchezo huo zimemalizika na uwanja unaonekana tayari umeshajaa, na ikiwa ni mapema kabisa, ikiwa ni kabla ya saa chache kwenda kuanza kwa mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Uwanja huu wa CCM Kirumba ni uwanja ambao unabeba takriban siti 30,000. Hivyo kwa kiasi kubwa siti zinazopatikana katika uwanja huo zinaonekana tayari zimeshajaa mashabiki, ikiwa ni mapema tu mashabiki wa timu za Dar es Salaam Young Africans pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba wakingojea muda ufike ili washuhudie mtanange mkali ambao mashabiki mbalimbali wamekuwa wakisubiria kwa hamu. Huku tukiendelea kungojea mtanange huo, basi wewe endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, pamoja na yote yanayojili kutoka huko jijini Mwanza, ambapo Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kukutana saa 9:30.